Naam, mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye mfululizo wa makala zetu ambazo kwa wakati huu zinahusiana na mambo ya kuzingatia pale ambapo unataka kuingia kwenye biashara ya dawa. Na katika makala hizi tunazungumza kuhusu mambo sita katika ile ambayo nimeita ni PDK Platinum Framework kwa ajili ya mambo ya kuzingatia unavyotaka kuanza kufanya biashara ya dawa kwa Tanzania. Na kwa makala hii ya leo tunakwenda kuangalia jambo moja ambalo ni jambo linalohusu usimamizi ama uongozi katika biashara hii. Yale mambo mengine yote, habari ya location, habari ya jengo, habari ya rasilimali kwa maana ya watumishi pamoja na mtaji, yote hayo ili yaweze kufanya kazi vile ambavyo inatakikana, ni lazima kuwe na usimamizi ambao ni thabiti. Lazima kuwe na usimamizi ambao ni thabiti. Vinginevyo unaweza ukawa na vingine vyote ambavyo viko vizuri, lakini ukikosa usimamizi, hiyo biashara inaweza isifanikiwe. Na ikumbukwe tu kwamba katika biashara hii ambayo tulisema ni biashara na huduma, tunasema wakati ulipoifungua hakuna, tunategemea uhudumie wateja fulani ambao kwa kiasi kikubwa wanaweza kuwa ni wagonjwa. Sasa hakuna mgonjwa ambaye ulikubaliana naye kwamba nakwenda kufungua ili aje anunue dawa kwako. Hapana, lazima uweke usimamizi ambao ni mzuri, na ili uweze kuwa na usimamizi mzuri inapaswa uwe na watu ambao wako tayari kujifunza au upate watu ambao tayari wanaelewa masuala haya ya uongozi. Na uongozi hapa kwa lugha ya Kiingereza tutakwenda kuweka habari ya management ambayo ni kind of usimamizi, kufuata sheria ambazo zipo na nini na vitu ambavyo tayari vimeshawekwa in place. Lakini kuna habari nyingine ya leadership, ama tuseme kuna uongozi na usimamizi. Kwa hiyo kuna leadership na habari ya management, ili uweze sasa kuwashawishi watu waje katika pharmacy yako, kwa sababu tumesema wakati unafungua hakuna mtu ambaye mlikubaliana kwamba unafungua ili aje kupata huduma kwako. Hapana. Kwa hiyo ni the way utakavyoweza kusimamia na kuongoza biashara yako ndivyo ambavyo watu watakuja katika hiyo biashara kuja kupata huduma. Kwa hiyo kwenye hii makala nitakwenda kukupa tips fupi kuhusu masuala ya kiuongozi na masuala ya kiusimamizi ambayo ni ya muhimu sana ili kuweza kuunganisha yale mambo mengine ambayo yamebaki yaweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwenye habari hii ya usimamizi ni vizuri ukawa na mtu ambaye anaweza kuplan. Kwa Kiingereza tunasema management, component za au functions za management ni pamoja na planning. Na tunaposema planning manake ni kuweka tu mipango kulingana sasa na resources ambazo unazo ili kuweza kwenda kuachieve yale malengo ambayo umejiwekea. Kwa maana ya tayari una rasilimali watu, una mtaji, una rasilimali fedha. Sasa inabidi uwe na mtu ambaye anaweza akakupangia. Sizungumzi, sio lazima sana uende kwenye planning ile ambayo ni professional. No, sio uanze kukaa uandike sio vitu gani. Kama unaweza kufanya hivyo it's well and good, lakini kama huu uwezekano haupo, lakini at least uwe na mtu ambaye anaweza akakaa akaangalia una resource kiasi gani na anaweza akaweka strategy gani ili uweze kutoa huduma kwa kutumia resource hizo hizo ulizonazo na uweze kufikia kwenye malengo ambayo umejiwekea. Na hayo malengo bila shaka ni ya kwenye mafanikio. Kwa hiyo lazima aangalie mtaji wako ni kiasi gani, aanze kuangalia kwa mtaji wako ataweka dawa za aina gani. Kama tulivyosema ni kwamba kama atahitaji kuweka dawa za aina nyingi nyingi lakini kidogo kidogo, ajue kabisa kwamba atahitaji kwenda kwa wholesalers mara kwa mara kama huyo ni wa rejareja. Kwa hiyo uwe na mtu ambaye anaweza akawa na hiyo akili. Kama hana, anaweza kajifunza, au hata wewe mwenyewe haya mambo unaweza ukayajifunza. Sio kwamba ni, of course kuna baadhi ya watu wanasema mtu anazaliwa nayo, lakini ni masuala ambayo unaweza ukajifunza vile vile. Kwa lazima aweze kuplan, lazima aweze kucontrol, acontrol wafanyakazi, acontrol mambo ya budget na issue kama hizo. Lakini habari ya staffing pia, hizo zote ziko kwenye management ama usimamizi.
Kwamba aangalie ataweka wafanyakazi wangapi, au hata wewe mwenyewe uangalie utahitaji wafanyakazi wangapi na hawa wafanyakazi wataingiaje kazini. Utakuwa unafanya 24 hours ama utakuwa unafanya masaa kadhaa. Kwa hiyo shift zile utazipanga namna gani, weekend utaifanyaje fanyaje. Hawa wafanyakazi wanahitaji kupumzika kwa kufuata sheria za kazi, watahitaji kwa wiki wapate siku ya kupumzika. Kwa hiyo hiyo siku utaiwekaje na utaipishanisha namna gani ili wateja wasikose huduma, kwa sababu mteja akija kwenye biashara yako na ni biashara ya dawa akakuta umefunga kidogo, hiyo inakuwa ni changamoto, hasa kama ni rejareja. Kwa hiyo hata wakati mwingine hatakuwa na ile hamu ya kuja kwenye duka lako, kwa sababu anajua labda mara nyingi saa zingine unakuwa umefunga, kwa hiyo hawezi kucheza hiyo patapotea. Kwa hiyo anaamua bora aende sehemu ambayo anajua watakuwa wamefungua. Kwa hiyo unatakiwa ucheze hapo pia katika usimamizi, ujue unapangaje ratiba na watumishi ambao wako pale ili usiweze kumdisappoint huyu mteja. Hayo ni mambo machache tu kwenye, lakini ya muhimu sana katika upande huu wa usimamizi ama management. Lakini kuna component nyingine za uongozi ama leadership. Sasa hizo ni qualities ambazo wewe mwenyewe unatakiwa uwe nazo, au kama huna unazijifunza, au unamtafuta mtu ambaye ni mzuri, ni competent kwenye hilo eneo, atakusaidia sana katika kufanya mambo yaende kwenye biashara yako. Na kwenye masuala ya uongozi, kwa lugha ya Kiingereza tunasema kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Kitu cha kwanza ni scanning. Yule ukiachana hivi vya kusimamia sasa, ambavyo hivyo vipo tu, yani havihitaji sana influence yako au nini, lakini kuna upande mwingine ambao ni vitu ambavyo vinahitaji influence yako au ambayo umemweka pale kwa ajili ya kuongoza hiyo biashara yako. Kwa hiyo anatakiwa awe na uwezo wa kufanya kwanza awe na uwezo wa kufanya scanning, yaani kama aweze kuangalia mazingira ya ndani ya famasi yako, kwa maana ya uwezo ulionao na wafanyakazi na nini, aweze kuangalia pia na mazingira ya nje, ascan internal pamoja na external environment, aangalie mazingira yakoje, suppliers watakuwa kina nani, labda kama kuna negotiation inabidi mfanye naye na hawa suppliers, mambo ya kiserikali yako namna gani, kwa sababu hii biashara tulisema iko regulated na taasisi za serikali ambayo tutaongea katika makala zinazokuja. Kwa hiyo awe na uwezo wa kufanya hiyo scanning kwanza. Akishafanya scanning anatakiwa sasa afocus. Akishafanya scanning akaangalia mazingira ya ndani na nje yamekaa namna gani, aweze sasa kufocus. Kufocus maana yake ameshaangalia ndani una kiasi gani, nje kuna vitu gani vinaendelea huko. Tunataka kusema nje ni tunaposema hiyo habari ya suppliers, tunasema habari ya wateja, mazingira ambayo umekaa, utakuwa na wateja wa aina gani, masuala ya kiserikali. Halafu atakuja sasa kwenye kufocus. Kwenye kufocus maana yake kwa taasisi kubwa tunasema uwe na vision, uwe na mission, uwe na dira, yani unataka kwenda wapi. Hiyo pharmacy umeanzisha, unataka ufike wapi baada ya muda fulani. Kwa hiyo atatumia yale ambayo ameyafanya sasa katika hatua ya kwanza ya kuscan, alafu atakuja atafocus kwamba haya bwana, sisi tumeshaona mazingira yako namna hii, kwa hivyo tunataka labda kwa mwaka mmoja tuwe tumefika hapa, kwa resource ambazo tunazo tunataka kwenda vision yetu, dira yetu, lengo letu, lile lengo kubwa ambalo mara nyingi linamsukuma mtu kila anapofanya kazi kila siku kila siku anajua nataka kwenda wapi. Kwa hiyo anatakiwa aweze kufocus ile vision na mission azicommunicate kwa hawa ambao wanafanya kazi, ili wafanye kazi wakijua dira ya famasi yako ni nini. Hata kama sio kubwa, hata kama ni pharmacy ndogo, lakini ajaribu kuweka basi hata malengo tu ya let's say nusu mwaka, baada ya mwaka mmoja, ili wafanyakazi wajue kabisa kwamba tunavyofanya kazi tuna aim kwenye kitu fulani, wafanye kazi na hii inawasaidia sana kuwa na motisha kuliko kuja tu anafika hajui hata ethics, kwa sababu hapa ndo unaweka mpaka ethics, unaweka masuala haya ya kinidhamu kwamba unavyomhudumia mteja inatakiwa tufanye hivi hivi hivi, unaweka principles za pharmacy yako. Ni masuala ya muhimu sana ambayo hayo ni ya kiuongozi sasa. Lakini kiongozi vile vile anatakiwa awe ana inspire ama ana influence. Kwa hiyo Na ili uweze kuinspire lazima maneno yako yaendane na vitendo vyako. Hii ni huyu kiongozi sasa awe ana inspire, awe ana influence, au ana motivate, awe anawapa hamasa wale wafanyakazi kuendelea kufanya kazi pale, na wakishaona vitu vya namna hiyo inakuwa ni rahisi kuwa retain kwa muda mrefu. Lakini ukiwa unakosa haya mambo, kama hawana motisha, na motisha sio lazima iwe fedha au nini, hapana. Mnaweza mkawa mnazungumza tu, ukawa mnashukuru wafanyakazi, mna communicate, akifanya vizuri unaweza ukampa tip, yes, ukimpa 2000, 3000, kama amefanya kazi vizuri ni kitu kizuri, kinampa motisha yeye. Halafu wewe ukawa unatenda vitu ambavyo unavisema, yani huwaambii tu, lakini wanaona na wewe unatenda kama vile unavyowaambia, inakuwa inawamotivate. Kwa mfano kama wewe let's say ni mtaalamu wa dawa na uko pale pia unawaelekeza namna ya kuhudumia wateja, inabidi na wewe ukae pale uwahudumie wateja kwa kutumia lugha nzuri, halafu walioko pale watakuwa wanaona unachokifanya, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwao kuweza kuiga ama kufuatisha kile ambacho wewe unakifanya, kama ni mtaalamu wa dawa na una leseni ya kupractice utaalamu wako kwa Tanzania. Hayo ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia, na across yote hayo, yawe ya usimamizi kwa maana ya management ama yawe ya uongozi kwa maana ya leadership, kuna ambayo ni cross cutting. Nitakwenda kukupa mawili mawili makubwa ambayo ni yote ni ya kiuongozi na kiusimamizi, kwa maana ni management na ni part ya leadership pia. Kuna suala la mawasiliano, lakini pia kuna suala la kufanya maamuzi. Kwenye management na kwenye leadership kuna issue ya decision making. Lazima uwe na mtu ambaye au wewe mwenyewe uwe capable of making decisions. Pale ambapo maamuzi inatakiwa yatoke, uwe na uwezo huo wa kufanya maamuzi, na maamuzi unayofanya yawe yanatokana na evidence. Labda ukusanye taarifa halafu ufanye maamuzi, uende kwenye masoko, uende kwenye wholesalers, uende kwenye distributors. Ukitoka hapo usikilize na upande wa pili, wasikilize wateja wako, wasikilize wafanyakazi wako, alafu utumie hizo taarifa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa mfano, unaweza ukawa unataka kuongeza bei au kupunguza bei, yani usifanye tu from nowhere. Kusanya data, ukishapata data usisite kufanya maamuzi. Wewe fanya maamuzi, iwe ni una practice upande wa uongozi au upande wa management. Kusanya data ambazo ni reliable, kusanya data zinazohusika na famasi yako kwenye eneo ambalo unataka kufanya maamuzi. Ukishapata data za kutosha kwa pande zote ambazo haziko biased, unatakiwa ufanye maamuzi. Jambo lingine nilosema ni mawasiliano ama communication. Ni swala ambalo ni cross cutting pia, liko kwenye uongozi, liko kwenye management, kwenye usimamizi ama management. Ni muhimu sana kuwa na hizi communication skills, ufahamu namna ya kuwasiliana. Na kwenye pharmacy, kwa sababu ni biashara na ni huduma, tunasema mteja ni mfalme. Kwa hiyo make sure wewe mwenyewe the way unavyoongea na wateja, yule mteja anajisikia kwamba yeye ni mfalme. Wafanyakazi walioko pale, the way wanavyoongea na mteja, hakikisha kwamba mteja huyu anajisikia kwamba yeye ni mfalme. Usimuongeleshe kama vile wewe ndio mfalme kwa sababu una duka na yeye kwa sababu ni mteja, basi yeye ni mtwana tu au ni mtumwa fulani. Hapana, hao utawapoteza. Lakini unavyomfanya mteja ajisikie kwamba yeye ni mfalme na the way unavyoongea naye itamfanya yeye aendelee kuja kwako na akuletee pia wateja wengine wengi. Na ukikosea, kama kuna mahali umekosea katika communication au nini, usisite kuomba samahani. Neno samahani ni la muhimu sana pale ambapo unahisi umeteleza kidogo unapowasiliana na either mteja au na mtumishi mwenzako pale kwenye eneo lako la kazi. Kwa hiyo tumia tu neno samahani, halafu nyosha maelezo. Ni muhimu sana pale ambapo unakuwa umekosea.
Kwa hivyo na lugha zile za namna unavyo communicate na mteja, at the end tunasema kama ni kati ya mhudumu na mteja, ni vizuri ukazingatia sana kutumia neno asante. Yule mteja ametoka huko alikotoka, amekuja mpaka kwenye biashara, ameacha biashara nyingine nyingi, amekuja kwenye biashara yako. Kwa hiyo pamoja na utaalamu wako, pamoja na nini, lakini kumbuka kusema asante kwa wateja wako. Hiyo ni muhimu sana. Na kumbuka kuwapa ushauri kuhusu zile product ambazo wanatumia, ambayo hii itakulazimu uweke watu ambao wanafahamu vizuri biashara hizi. Ndio maana Baraza la Famasi limeelekeza wataalamu wanaopaswa kuwa kwenye biashara hii ya pharmacy. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii kwa siku ya leo. Na katika makala zinazokuja tutaendelea kuzungumza mambo haya ya muhimu kuzingatia pale ambapo unataka kuingia kwenye biashara ya pharmacy. Yako mambo mengi kwenye kipengele cha uongozi na takwenda kugusia tena kidogo katika makala ijayo kabla hatujamalizia na ile habari ya udhibiti ambayo hii sasa ni ya mamlaka za kiserikali ambazo zinasimamia biashara hii ili kuhakikisha kwamba inafanywa kwa kuzingatia maadili na kwa manufaa ya wananchi ama wale wateja ambao wanakuja kupata huduma pale katika biashara hiyo au katika duka hilo la dawa. Tukutane katika makala ijayo.